Ndio.
Ni mwezi wa kuzaliwa muujiza wako, ambao huo muujiza uliubeba kwa miezi 8.
Amina. Yes. Ndio.
Sasa umefika mwezi wa 9, lazima huo muujiza uzaliwe.
Yes. Amina.
Upende usipende, maadamu umefika mwezi wa 9, lazima huo muujiza uzaliwe.
Yeah. Yes. Ndio. Eh. Eh.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu twende tukasome andiko letu Matendo 3:1-9. Sitahubiri muda mrefu, nitatoka muda sio mrefu hapa. Hebu tusome hilo andiko 3:1-9.
Nasoma katika jina la Yesu.
Soma.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Anasema Petro na Yohana walikuwa wanakwea kwenda hekaluni.
saa ya kusali saa 9.
Hey, haleluya!
Amen.
Ninataka kuongelea 9.
Yes.
Anasema Petro na Yohana walikuwa wameenda kanisani, walikuwa na desturi ya kwenda kanisani.
Ndio. Yes.
Muda ni saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9.
Ndio.
Nitakuonyesha hiyo namba 9.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema ndio muda ambao walikuwa wanaenda kanisani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaamka kusali saa 9.
Ndio.
Umewahi kujiuliza namba 9?
Yes.
Kwa nini kila kitu saa 9?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hawa wanaenda hekaluni kusali saa 9, Petro na Yohana.
Yes. Ndio.
Ehe.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete
Mwache tu bila maiki.
toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu
Na alichukuliwa na watu.
mlango wa hekalu uitwao Mzuri,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanasema kwenye lile kanisa kulikuwa na kiwete mmoja ambaye wa ndugu zake walimchukua, walimtoa nyumbani kwao, wakamleta kanisani kwenye mlango uitwao Mzuri, akawekwa hapo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nia yake si kusali, nia yake ni kuomba ili watu wakitoa sadaka na yeye apewe.
Yeah. Yes. Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa shughuli ya kiwete.
Amina. Yes.
Lakini kiwete hakukaa pembeni ya barabara, kiwete hakukaa njia panda, kiwete alikaa kwenye mlango mzuri.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Haleluya!
Amina.
Ehe.
ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Kwa alikuja hakuwa na nia ya kusali.
Ndio. Yes.
Nia yake ilikuwa ni kuomba sadaka kwa watu wanaokuja kanisani.
Ndio. Ndio.
Sasa Petro na Yohana wanaingia muda saa 9.
Yes. Ndio. Yes.
Sema muda saa 9.
Saa 9.
Tuko mwezi wa 9.
Ndio.
Sema muda saa 9.
Saa 9.
Tuko mwezi wa 9.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Mwezi wa kuzaa muujiza wako.
Oh! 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 Oh!
Niliwaambia watu wa Karakata, nikawaambia mwezi wa 6 ni mwezi wa kupokea habari njema.
Ndio. Yes. Ndio.
Nikasema wanangu, mnaenda kupokea habari njema.
Yes.
Nikasema mnaenda kupokea habari njema.
Ndio.
Tutakapomaliza ibada watu watapokea habari njema.
Yes.
Nakwambia wakapokea. Nakwambia wakapokea. Wakaanza kupata habari njema. Wakina Samu wakapata habari njema. Watu wakapigiwa simu.
Ndio.
Nimekuja kukwambia ya kwamba mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa muujiza ambao umeusubiri kwa miaka mingi.
Yes. Yes. Oh! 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 Yes, man of God.
Hey, haleluya. Mimi sijaja kukufurahisha, nimekuja kukuzalisha muujiza.
Amina. Yes.
Sijaja kukufurahisha, nimekuja kuhakikisha ule muujiza uliousotea unaenda kuzaliwa katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Oh! Yes.
Watapokea.
Ndio.
Mimi sikufurahishi, nimemaanisha na nimemwambia Mungu nataka leo nibariki watoto wangu, na nikamwambia Roho Mtakatifu nataka uwepo, na amejidhihirisha toka asubuhi.
Amina. Yes. Ndio. Amina. Yes. Yeah. Oh.
Tumeuona uwepo wake.
Ndio.
Wale watakao kuwa tayari kupokea, wale walio tayari kuzaa muujiza wao, na kuhakikishia watashuhudia.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema watashuhudia, nasema watashuhudia.
Ndio.
Ukidharau shauri yako, ukidharau shauri yako, nimekuja kuhakikisha mimi ni mkunga wako.
Yes. Ndio. Ndio. Oh.
Lazima mtoto azaliwe na lazima aishi.
Yes. Ndio.
Huo muujiza lazima uishi.
Kupata sadaka.
Ndiyo.
Yaani hapo ndo aliishia kupata sadaka.
Yes. Ndiyo.
Hakuwaza kwamba nipone ili nikafanye biashara nipate zaidi.
Yeah. Yes.
Ndivyo watu wanaingia kanisani, wana mitazamo tofauti.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengine wamekuja tu wasikilize sifa, lakini ana mpango na Mungu.
Yes. Ndiyo.
Leo nimekuja nikugeuze.
Yeah.
Wengine anasema tu twende ukaone kanisani.
Yes.
Leo nataka uingie kanisani kupokea muujiza wako, kupokea badiliko, kupokea msaada katika jina la Yesu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Amina. Eh. Power.
Ehe.
Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema,
Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
"Tutazame sisi." Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Yeye akili zake zinawaza fedha.
Ndiyo.
Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha
Petro akasema, sikia mjinga wewe,
Yes.
wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho.
wala dhahabu. Oh, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Akasema nilicho nacho ndicho nitakupatia.
Yes. Ndiyo.
Ngoja niwaambie wale wa makimbilio, nilicho nacho mama yenu ni utajiri.
Yes. Hey. Ndiyo.
Nilicho nacho mama yenu ni ndoa nzuri.
Yes. Yeah.
Sitaki kusikia ndoa zinaleta matatizo, kwa sababu mimi mama yenu nina ndoa nzuri.
Oh. Yes. Ndiyo. Yes.
Pokea ndoa nzuri, nakupa nilicho nacho, nakupa ndoa nzuri, nakupa nilicho nacho, nakupa nilicho nacho, nasema nakupa nilicho nacho.
I receive. I receive. I receive, man of God. Ah. I receive, man of God. Yes.
Ndoa nzuri pokea, nasema ndoa nzuri pokea, hicho ndio nilicho nacho.
Ndiyo. Yes. Amina.
Pokea ndoa nzuri, pokea ndoa nzuri, pokea ndoa yenye amani, hiyo ndio nilicho nacho.
Yes. I receive, man of God. Yes. Ndiyo. I receive, man of God. Eh.
Haleluya!
Amina.
Nilicho nacho ndicho nawapatia watoto wangu, ndicho nacho nakupatia kwenye ndoa yako.
Yes. Amina. Ndiyo. Yes.
Petro akasema sina fedha, lakini mimi naweza nisikupe fedha, lakini nikakuombea.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Hamtahangaika kula, hamtahangaika mavazi, hamtahangaika kulala, hamtahangaika nyumba.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Pokea nilicho nacho.
Yeah.
Nasema pokea umaskini, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri, pokea utajiri kwa jina la Yesu.
Yes. Ndiyo. Yes. Oh. Ndiyo. I receive.
Hicho ndio nilicho nacho mama yenu nawapatia katika jina la Yesu.
I receive, man of God. Ndiyo.
Huwezi kumpatia mtu usichokuwa nacho.
Yes.
Mimi ninacho cha kuwapatia watoto wangu.
Ndiyo.
Ninacho cha kuwapatia watoto wangu.
Yeah.
Nina ndoa nzuri yenye amani.
Yes.
Ninacho cha kuwapatia wanangu.
Ndiyo.
Nyinyi wenyewe mnaona ndoa yetu.
Yes.
Mimi amekuwa rafiki yangu, amekuwa ndugu yangu, amekuwa baba yangu, amekuwa kaka yangu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Hicho ndo nawapa.
Amina.
Hamtatembea kwenye ndoa za shida.
Amina.
Nasema hamtatembea kwenye ndoa za shida.
Oh.
Nasema hamtatembea kwenye ndoa za shida.
Yes.
Mama yenu sijawahi kupata shida kwenye ndoa.
Ndiyo.
Hamtatembea kwenye ndoa za mateso.
Yes.
Hamtatembea Flora.
Ah.
Hutatembea kwenye ndoa ya mateso.
Yes.
Utatembea kwenye ndoa ya furaha.
Ndiyo.
Kwa kuwa umekaza kumpenda Bwana.
Yes.
Pokea nilicho nacho.
Amina.
Nami nilichelewa kuolewa.
Yeah.
Pokea nilicho nacho.
Yes.
Pokea nilicho nacho.
Ndiyo.
Akaje mume rafiki, akaje mume kaka yako, akakawe kuwa baba yako, akawe mama yako.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Pokea nilicho nacho katika jina la Yesu.
Yes, man of God. Power.
Oh, haleluya!
Amina.
Nimesema leo sijaja kufundisha.
Yes.
Nimekuja kutabiria watoto wangu.
Yes, man of God.
Nimekuja kubariki watoto wangu.
Yes, man of God.
Nasema nimekuja kubariki.
Ndiyo.
Biblia inasema mwaminini Bwana mtathibitika.
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Waaminini manabii wa Bwana mtafanikiwa.
Yes. Amina.
Mkiniamini nabii wenu mnaenda viwango.
Yes. Amina.
Mkiniamini nabii wenu mnaenda kufanikiwa.
Yes. Yes, man of God.
Mkiniamini nabii wenu mnaenda kuwa watu wa ajabu.
Ndiyo. Yes. Eh. Eh.
9.
Ndiyo.
Ninazungumza habari za namba 9.
Yes.
Namba 9 ni 9 ya kuzaa muujiza.
Ndiyo.
Namba 9 ni 9 ya kuanza mambo upya.
Yes.
Oh, haleluya.
Amina.
Anasema akamwambia kiwete.
Ndiyo.
Matarajio ya kiwete, kama ambavyo umeingia ndani kanisani, umekuja kusikiza neno, lakini hujajiandaa kupokea unabii, utatoka kama ulivyo.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Ninatamani moyo wako ujiandae, pokea unabii wa Bwana, kisha ukatembee nao, kisha ukaufanyie kazi, muujiza ukatokea.
Ndiyo. Yeah. Yes. Ndiyo. Yes. Amina.
Naongea na mtu hapa,
Amina.
Mtu.
Amina.
Elia, naongea na wewe. Naongea na mtu hapa.
Ndio.
Jose, naongea na mtu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haijalishi umekuja leo kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Hujui kwa nini Mungu amekuleta.
Yes.
Liko jambo ambalo lilikufa kwenye maisha yako.
Ndio.
Liko jambo ambalo ulikuwa unalitafuta kwa muda mrefu. Umekuja mahali pa makimbilio, ni mahali pa kupotea, ni mahali pa usalama, ni mahali pa kwenda viwango vingine, ni mahali pa utajirisho, ni mahali pa utulivu. Oh, haleluya! Anasema akainuka, akamwambia, sikia, leo mimi pesa unazozitafutaga sina, nilicho nacho leo ndio nakupa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa jina la Yesu, nyanyuka uende.
Yes. Amina.
Nasema kwa jina la Yesu, kama ulikuwa kiwete kwa miaka mingi, biashara yako ilikuwa ni kiwete, ndoa yako ilikuwa ni kiwete, mambo yako yalikuwa ni kiwete, ewe kiwete, nyanyuka uende. Nasema nyanyuka, ndoa kiwete nyanyuka, biashara kiwete nyanyuka, mambo magumu nyanyuka, vile vilivyosimama kama kiwete vinyanyuke katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Mimi sijui una uwete gani.
Yes.
Huyu kiwete alikaa.
Ndio. Yes.
Petro akamwambia, sina fedha, lakini nina upako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mwanangu, naweza nisiwe na fedha, lakini nina upako wa kuinua maisha yako.
Ndio. Yes.
Naweza nisiwe tajiri, lakini nina upako wa kukufanya uwe tajiri. Nasema nina upako wa kukufanya uwe tajiri. Nasema nina upako, hata kama sina fedha, lakini nina upako wa kuyainua maisha yako. Nina upako wa kuisimamisha ndoa yako. Nina upako. Haleluya.
Amina.
Sijui kama naongea na mtu.
Amina.
Kama naongea na mtu, punga mkono, mpigie Yesu makofi.
Yes, man of God.
Ndio maana utakuta kuna mchungaji hana kitu, kweli ni maskini, lakini anatajirisha watu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ana upako.
Yes.
Kwa sababu ana upako. Kwa sababu ana upako.
Yes.
Usicheze na aliye na upako.
Ndio.
Usiongelee vibaya mtu aliye na upako.
Yes.
Maana na hatima yako. Nasema nina hatima yako. Nasema nina majibu yako. Nasema nina biashara yako. Nasema nina afya yako. Nasema nina mume wako. Nasema nina mke wako. Maana nina upako. Nina kazi yako nzuri. Nina biashara yako nzuri. Heshimu haya mafuta, maana yanaenda kukuinua, maana yanaenda kukubariki. Nasema pokea kubarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Usimchukulie poa aliye na upako.
Yes.
Anaweza kubadilisha maisha yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya wanangu.
Amina.